Karibu sana, tuko hapa karibu na kipindi hiki, kipindi cha Mikasa. Tunakutana na watu ambao tunapata mafunzo mengi kutoka kwao juu ya maisha, vitu walivyovifanya na kuvipitia katika maisha yao. Wengi wamepita katika maisha ambayo sio ya kawaida, ambayo mimi na wewe hatujawahi kuyaishi. Kwa hiyo kuna baadhi ya masomo mengine upande wa pili wa maisha inabidi tufundishwe na wao kwa kuwasikiliza yale ambayo waliyapitia. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na kijana hapa kama ambavyo unamuona, amepita magumu mengi, mikasa fulani ambayo kuna wakati kwenye utafutaji alikuwa anatafuta ile maisha kawaida, alafu na babu yake. Babu yake alikuwa ni mganga. So babu yake kwenye mambo yameenda huko, akaja akampa dawa kwa ajili ya mafanikio nini kwenye kazi zake, lakini hakumwambia utaratibu wa hizo dawa ni vipi. Ilikuja kumlazimu huyu kijana ibidi aanze kushiriki tendo la ndoa na bibi yake, yani mke wa babu yake. Babu yake ni mzaa mama. Kwa hiyo akawa anashiriki tendo la ndoa na bibi yake huyu kama agano la lile dawa. Kwa hiyo haikuwa kawaida, haikuwa vyepesi, mambo mengi sana yapo. Kwa hiyo nikukaribishe sana bana. Kwema?
Kwema na habari.
Safi, mzima,
Namshukuru Mungu, niko vizuri.
uko poa? Sawa. Kwa majina unaitwa nani?
Bwana, kwa majina naitwa Abdurahmani Ali Saidi,
Okay.
ni mkazi wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijiji kimoja kinaitwa Songambele.
Songa mbele. Sawa. Umekulia kule pia?
Nimekulia pale Songambele na nimesoma shule ya msingi pale Mkapunda na nikafanikiwa kuhitimu pale shule ya msingi 2006 darasa la 7.
Okay. Baada ya hapo?
Badala ya hapo nikafanikiwa kuchaguliwa na 2007 niendelee na masomo ya kidato cha 4.
Cha kwanza mpaka cha nne.
Kidato cha kwanza mpaka cha 4.
Mpaka cha nne. Okay.
Nikafanikiwa kumaliza kidato cha 4 na 2010, ila Mwenyezi Mungu hakuweza kunichagua sababu kila kitu kinaendana na Mwenyezi Mungu. Hata kama ukawa na akili vipi, akili Mwenyezi Mungu kama amekuchagua au hajakuchagua, yeye ndo anaopenda.
Okay. Ila Mungu hapangiagi watu kufeli. Kuna mambo mengi hapo ndani sana. Tuendelee.
Ni kweli.
Ehe.
Kwa badala ya kumaliza elimu ya sekondari na 2010, nikaona sasa maisha ya pale tayari nishakuwa mtu mzima, nianze kujitafutia mimi mwenyewe riziki.
Okay. Wewe mwenyewe upambane mwenyewe. Okay.
Nikaamua kwanza, katika familia yetu tuko watatu, mimi ndo mkubwa. Kuna ndugu yangu anaonifuata na kuna dada yangu anaonifuata.
Okay.
Nikaamua nianze maisha ya kusurvive, kutafuta riziki kwa upande wangu mimi kama kijana.
Ndio. Ndio.
Lakini pale kwa kijijini pakanishinda, nikaamua nimfuate mzee wangu ambao ni babu yangu,
Babu yako.
ambaye alikuwa anaishi wilaya nyingine tofauti na pale, wilaya ya Masasi.
Okay. Pale pale kushindaje kwanza?
Pale palinishinda, changamoto za utafutaji ni shida sana.
Ni shida.
Sababu siku zote wanasema nitafuta kwao, wanasema utumwa.
Shida pale ilikuwa ni nini sana?
Shida iliyokuwepo pale yani kazi zilikuwa ngumu sana na kipato chake kilikuwa kigumu.
Ah, okay. Sawa, ehe.
Kwa hiyo nikaamua kuondoka zangu kumfuata mzee anakoishi. Yeye alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Ruangwa.
Ruangwa. Okay. Ni wilaya hiyo.
Wilaya ya Ruangwa, lakini alikuwa anaishi Ruangwa pale pale Ruangwa mjini.
Okay.
Sehemu moja inaitwa Kilimanihewa. Kwa hiyo ilikuwa kama ni 2011 hivi kwenda na 12. Kwa hiyo kwanza tulianza kwenda wawili, mimi na ndugu yangu, tulitoka Masasi mpaka Ruangwa.
Okay.
Tulitumia baskeli, ni mbali lakini tulitumia baskeli, tukawa tunamfuata mzee wetu ili tujue tunavukaje kwenye wimbi la utafutaji.
Okay.
Kweli tukafanikiwa, tukawa tunajitafutia riziki, japokuwa milango ilikuwa mwanzo mwanzo, sehemu ngeni milango inakuwa migumu. Basi Kilichoendelea pale tukawa tu tunamsaidia mzee wetu kazi ndogo ndogo, sababu yule mzee alikuwa ni mganga wa kienyeji na alikuwa kazi zake anazifanyia huko mashambani huko.
Ndio. Okay.
Pale mjini alijenga nyumba tu.
Mm.
Kwa hiyo nyumba ndio tulikuwa tunakaa sisi wajukuu zake. Kwa hiyo wengine wakitoka, mimi ndo nabaki na miliki ile nyumba nakaa.
Mm. Okay, okay. Ndio.
Sasa maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo,
Mm.
napata hela lakini mahitaji yangu yanakuwa ni mengi, lakini kipato ninachokipata
Ni kidogo.
ni kidogo sana.
Okay.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu sababu alichokupa lazima uendelee kukishukuru anachokupatia.
Okay, okay.
Basi nakumbuka siku moja niko Ruangwa napita pita sehemu nazunguka kuangalia sehemu ili alau ujuzi kidogo nijifundishe.
Mm. Ndio.
Nikakutana na bwana mmoja hivi anaitwa Xavier ambaye anaitwa Teddy, yuko Masasi mjini pale pale.
Mm. Okay. Okay, okay.
Yeye ni fundi sofa ambayo ni kuna mwalimu ambaye amenifundisha mimi darasa la 4 kwenda la 5, ambayo ni kaka yake ndo kanifundisha mimi.
Ndio. Mm. Okay, sawa.
Kwa hiyo kanifundisha, kwa hiyo nikasema huyu kuna uwezekano wa kunisaidia sana.
Mm.
Basi kweli alivyoniona
Mm.
akaniita Wakumusi, Wakumusi, maana Wakumusi kule nyumbani manake wa nyumbani.
Mm. Ah, Wakumusi. Wa nyumbani, wa nyumbani.
Wa nyumbani, wa nyumbani.
Hiyo ni lugha gani?
Sikumbuki hiyo Teddy ni lugha gani, lakini yeye ndo alikuwa ananiita hivyo Wakumusi, Wakumusi.
Lakini sio kabila la Wamakonde, Mtwara.
Ya, yule nahisi sio Makonde, na hii lugha sijawahi kusikia Wamakonde wanaongea hii lugha kwamba ni Wakumusi, Wakumusi, sijawahi kuisikia.
Wala hiyo lugha sio Kimakonde. Okay. Mm.
Basi
Mm.
alivyoniona tu kaambia, dogo vipi? Kaambia da, kwanza wenda Mungu ndo amenifungulia njia ya mafanikio upande wako.
Mm. Okay. Mm.
Basi mimi nikakaa nikazungumza nao.
Mm. Ndio.
Kweli nilivyokaa nilivyozungumza nao, akanisaidia, akanichukua, akaniweka kwenye ofisi yake.
Mm. Okay.
Sasa kwenye ofisi yake ile sasa kulikuwa na mzee anauza mbao fulani hivi, si kule Ruangwa tulikuwa tunaita masapata.
Masapata.
Sababu kuna mbao fulani zinakuwa kama inchi 12, kwa hiyo unachana afu unaezekea nyumba juu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo palikuwa anafanyika biashara ile, biashara ile alikuwa amekabidhiwa mke wake yule Teddy.
Mm.
Alivyokabidhiwa tu ile biashara yule mke wake Teddy,
Mm.
ikaonekana sasa mbele ya mauzo ya ile biashara, mauzo yakawa tofauti, shoti zimekuwa nyingi sana.
Mm. Mm. Hasara.
Afu mwisho wa siku sasa yule mhusika ambao akawa sasa yule mke wa Teddy anataka hesabu akafungie kwenye nyumba za wageni, sijui kama unanielewa.
Okay. Mm. Mm. Okay. Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa Teddy akashtukia akamwambia, inakuwaje hesabu wewe ukafunga na bosi wako kwenye nyumba za wageni?
Mm. Mhm, mhm.
Ukawa utata umeanzia hapo. Teddy akamkataza mke wake kuuza biashara. Nakumbuka walitoka Ruangwa kwa shoti za biashara na wakawa wanadaiwa madeni mengi sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wakakimbia mji.
Mm.
Kwa hiyo walivyokimbia mji tena kwangu ikaanza tena changamoto.
Okay.
Ikaanza changamoto, sasa napata wapi hela, sasa napata wapi hela?
Mm.
Ikaonekana moja kwa moja nitafute sehemu nyingine.
Mm. Okay.
Ikawa kuna kipindi fulani hivi, kuna sehemu kiwanda, kuna bwana mmoja anaitwa Omari Makota.
Ndio.
Omari Makota mwaka ule wa kampeni uliopita alikuwa anagombea ubunge pamoja na huyu huyu waziri mkuu wa sasa hivi Kassim Majaliwa.
Mm. Okay, okay. Mm.
Sababu Makota alikuwepo Ukawa, Kassim Majaliwa akawepo CCM.
Mm. Okay, sawa.
Kulikuwa na upinzani mwingi sana, lakini mwisho wa siku Majaliwa akafanikiwa kupata ubunge.
Mm. Okay, okay. Ndio.
Basi nilivyopita tu kwenye kiwanda cha Omari Makota, kuna bwana mmoja akaniona naye akawa ananiita, sababu kule Ruangwa alikuwa mtu anapenda kuniita mjukuu wa Mzee Mcheka.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani hata akamwambia mtoto mdogo tu hivi mjukuu wa mzee Mcheka, anakuwa anakuonyesha kwamba yule pale nilikuwa ni mtu mmoja sana anafahamika.
Yeah, okay.
Kwa Wanalwangwa kama wananiona, kwa hiyo hakuna anaonishangaa.
Ndio, ndio. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo badala ya kuniita kwenye kiwanda, akawa sasa ananifundisha ujuzi. Nakumbuka mara mwisho nilipewa gogo nitoboe na patasi, lakini mwisho wa siku jioni nikapata shilingi 1,000.
Mm. Okay.
Na lile gogo nitoboe chini inchi 2, afu urefu lile gogo lina kama futi 3 hivi.
Okay.
Lakini nilitoboa, lakini patasi ilikuwa ya chuma, mwisho wa siku ikaniumiza huko, kwa naenda kulala mikono ikawa inaniuma.
Okay, okay.
Kwa badala ya hapo ikawa sasa nachukua uzoefu, wakaniingiza mule ndani, ndani kulikuwa na mashine, wakaniambia sasa huku nje njoo huku ndani.
Mm. Mm.
Sasa kule ndani sasa ndio nikaanza kuona mafanikio.
Ulivyoingia ndani. Okay.
Nikawa sasa naona mafanikio mule ndani, mtu unafanya nao biashara anakupa hela nyingi sana, ambaye bwana kazi yangu hizi mbao nichanie hivi hivi, nipe gharama yake, shika hii pesa nifanyie kwa wakati.
Mm. Mm.
Basi ni kweli, sababu pale tulikuwa tunachana mbao, yule bosi mwenyewe, wewe kama unafanya kazi wawili na yule mwenzio mnagawana shilingi 50 50.
Mm. Okay.
Kwa hiyo shilingi 100 kila njia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ikawa nimezoeka sana ndani, pesa napata nyingi sana. Yaani swala la 200,000, 100,000.
Mm. Mm.
Ikawa kuna redio moja hivi 88.4 kama sikosei, iko kule kule Ruangwa. Ikawa sasa napiga kipindi kile cha salamu, napiga simu, wana umaarufu ukawa umejitokeza hapo.
Mm.
Kwa hiyo nyota ikawa iko vizuri sana.
Mm. Okay.
Sasa ikatokea siku mule sasa ndani kulikuwa na mabadiliko sasa, sababu kila mwaka kulikuwa na mabadiliko sasa.
Mm. Mm. Ndio.
Kulikuwa na watu wanaingiza tofauti tofauti, wewe section hii, section hii.
Mm.
Sasa na mimi nishaanza sasa kukua sasa.
Ndio.
Nakuwa nahitaji mke nimpate.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kumsumbua mzee. Nikamwambia mzee, naomba nataka nioe saizi, na shida kuoa.
Mm. Mm.
Ambia mjukuu wangu utaweza? Anambia mimi saizi mwanaume naweza, sababu kama 200 200 napata.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa sawa.
Mm.
Nimekaa kama wiki hivi, akanipa majibu, umemplani binti gani pale kijijini?
Mm. Mhm.
Nikamwambia bwana, pale bwana nimemplani binti moja anaitwa Subira.
Mm. Mm.
Yaani huyo Subira namwaza mpaka leo.
Kwa nini?
Namwaza kwa sababu gani?
Mm.
Sababu tukio lilifanyika ndani ya dakika 5, lakini dakika 5 hiyo hiyo akaja akabadilika.
Mm.
Umeona, nikamwambia babu, mimi bwana nampenda sana Subira. Anambia sawa basi safiri nenda kakusanye baadhi ya wajomba zako mkatoe barua.
Mm. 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 Okay.
Sawa sawa. Kabla barua tujaenda kutoa, tukamfuata yule binti.
Ndio. Mm.
Kaka huwezi kushangaa yule binti akakataa.
Mm. Alikataa kuolewa,
Alikataa, ambaye mimi nimeshagaili.
lakini mlikuwa mpo kwenye mahusiano.
Tulikuwa kuna mahusiano.
Okay.
Lakini mwisho wa siku yaani asubuhi tumeenda, niliumia sana ile siku. Akanikatalia.
Okay, okay.
Alivyonikatalia basi mimi ikanibidi
Mm. Mm.
nikae nifikirie. Sasa kijiji cha pili kuna mama yangu mdogo anaishi, kaolewa.
Mm. Okay.
Nikawa nimemtembelea siku moja.
Okay, okay. Mm.
Nilivyomtembelea
Mm.
kwenye nyumba ya pili yake kuna binti nikamuona na nikavutiwa na yeye haraka haraka.
Mm.
Nilipovutiwa tu nikamwambia mama mdogo, naomba
Mm.
niongee na yule binti, ikiwezekana nioe kabisa, si unajua changamoto zangu?
Mm.
Nikamwambia ndio, ndio. Basi mimi kweli akalifikisha hilo, alifikisha hilo, mimi nikalichukulia uzito.
Mhm. Okay.
Nikarudi nyumbani nikamwambia bwana, nimeona mwanamke mwingine babu. Umeona mwanamke mwingine ndiye anakaa wapi?
Mm.
Kaambia mtoto wa Mzee Mnela. Yule Mzee Mnela ni diwani wa chama cha CCM kule kule kijijini.
Mm. Okay.
Basi kaambia sawa, umeongea nao?
Mm.
Nimeongea nao, ila binti hataki kabisa kukutana na mimi mpaka barua itoke.
Okay, okay.
Huwezi amini wewe mwanamke, siku hizi vijana wanaoa tu, yaani tayari maombi yao mtu anakuwa wameshayaona ndo wanaoa, lakini mimi mwanamke nimekuja kumuoa, ngali barua imetoka na majibu yametoka, ndo nikaanza kushiriki naye kile kitendo.
Mm.
Kwa sababu kwao kulikuwa msimamo sana.
Okay, okay. Watu wa imani. Okay.
Basi mimi nikarudi zangu. Nakumbuka mwezi wa 6 kule kuna kuaga na manyago yale, watoto wanapelekwa jando, wanaenda kutahiriwa mapolini huko.
Watoto wa kiume.
Wa kiume, wale wa kike wanawekwa tu pale pale kijijini. Wanawekwa tu pale pale kijijini. Kwa hiyo baada ya wiki 4 au 3 wanatolewa nje.
Okay.
Basi kilichoendelea pa mimi nikarudi Ruangwa. Nilivyorudi Ruangwa, babu nikaongea nao, bana nimepata mwanamke mwingine. Nikamwambia sawa, umekubaliana nao? Ndio nimekubaliana nao. Basi barua itatoka. Nikamwambia sawa sawa. Kweli babu akanipa, nakumbuka ilikuwa kama mikorosho sijui mingapi ile kibarua, nikawa namsaidia saidia. Najua uwezo mimi wa kuandika barua na kumpa hiyo binti sikuwa nao, lakini akanipa kibarua nikamsaidia saidia kulima. Nikamwambia lima hapa lakini nitakupatia pesa. Sasa nakumbuka aliniambia lima mikorosho nitakupa shilingi 20,000. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nikalima siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikamaliza kile kibarua. Na sio kwamba nilikuwa nalala kule kule, ikawa inanilazimu nitoke Ruangwa mjini niende shambani kule.
Okay.
Shambani ni mbali, nichukue basikeli asubuhi nijimu nidadamkie kule. Nikalima. Sasa siku ya mwisho kulima akaniambia ukimaliza utamwambia bibi yako akupe hiyo pesa. Nikamwambia sawa.
Okay.
Kwa bahati mbaya hiyo siku kulikuwa na msiba kijiji kingine ambayo mke wake mwingine wa mwisho kuna jamaa yake kafariki.
Kwa babu ana wake wengi.
Alikuwa na wanawake mpaka anafariki akawaacha wanawake 4.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi nimemaliza kulima. Sasa kuni saa 10 hivi nikamwambia bibi, nishamaliza kulima mimi naondoka. Kashangaa anaanza kuniangalia usoni. Anaangalia usoni, nikamwambia, akaingia ndani akanipa shilingi 10,000. Nikamwambia, moyo wangu kaanza kusita tu, mambo unanipa shilingi 10,000. Makubaliano mimi babu hayakuwa haya. Babu aliniambia 20,000, nikasema nyingine utamdai. Nikamwambia sawa, lakini kama nimesita kutoka.
Okay.
Kama dakika 10 nasikia mlio wa pikipiki unakuja. Kweli Mungu sio Asumani, mzee ndo alikuwa anakuja.
Okay.
Nimekaa pale, nilivyokaa tu mzee akaniambia umepata mzigo wako? Nikamwambia ndio nimeupata. Nikamwambia sawa. Ila sio wote, umepata wote, umepata shilingi ngapi? Umepata nusu. Ambaye imekuaje? Yule mkeo nakumbuka siku alimgomea sana. Akaingia ndani kuchukua 10,000 nyingine kunipatia, mimi kuondoka zangu Ruangwa.
Okay.
Nilivyoondoka sasa nikapigiwa simu. Ile hela nilipata kama wiki moja hivi. Wiki inayofuata tena nikawa nimetumia tu matumizi ya kawaida tu. Nikapigiwa simu kijijini kwamba mkeo bwana anaumwa.
Kidiko ushaoa tayari?
Hapo bado. Si bado tu tunaenda uchumba tu.
Okay.
Bwana mkeo mtarajiwa anaumwa. Mbona anaumwa?
Okay.
Mbona ndiye. Sasa sina hela nafikage kule. Na unajua hamu ile sasa ya mahusiano.
Ehe, na mahusiano bado ni madogo. Machanga.
Mahusiano bado ni mahusiano.
Okay, sawa.
Basi nilivyotaarifia mchumba anaumwa. Muda sasa sina hata hela. Na babu pale Ruangwa akanipa kazi ya kuchimba choo. Kwa hiyo niliumwa sana ile siku sababu nilikuwa kazi ngumu namna hiyo, sababu shimbo la choo ni shima ndefu sana. Na sikuweza kumaliza ile siku, maana ile simu ilivyonipigia ikanishtua. Kwa babu akajua kwamba mimi nahitaji niende kule nikamwangalie. Basi akanipa 10,000, kama 10,000 niende.
Okay.
Wakati saa muda huo nauli kutoka Ruangwa mpaka Masasi ni shilingi 6,000. Na ufike pale Ruangwa, ufike Masasi, afu uende kijijini kwetu shilingi 1,000.
7,000 hiyo. Kwenye 10,000 inabaki 3,000.
Sasa bado hujaenda kule unakokwenda ukamwangalia mgonjwa. Basi mimi sikuwa na ajizi, nikachukua ile hela kweli, nikajimu alfajiri, nikapanda gari, nikaondoka moja kwa moja Masasi.
Okay.
Nilipoenda Masasi, nikaenda mpaka kijijini kwao. Nikamuona kwa kweli, nikamuona anaumwa sana. Ukimwangalia macho yanakuwa ya njano, nikajua ni malaria. Alafu watu wananitegemea, nimefika pale wanajua na pesa.
Kumbe mfukoni sina hata hela na shilingi 3,000.
Okay.
Basi kanilazimu nitoe ile ile hela. Hapo natoa hela ya kurudi kule Ruangwa tena, sijui narudi vipi.
Okay.
Basi kamwambia bwana, mimi sina pesa. Hapo tayari tushapanga taratibu ya ndoa, mwezi wa 9 natakiwa tuoane.
Na ile mahari ushatoa?
Yaani mahali, sababu kule mahali unaenda siku ile ambayo ndo unaenda kumchukua mwanamke ndo unatoa ile mahali. Ila pale tayari ngali barua tushatoa tayari na majibu tayari tusharudishiwa.
Ah, okay. Sawa.
Basi mimi nikampatia ile hela iliyobaki, kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Mm. Mm.
Na nyumbani sijasema kwamba mimi sina nauli ya kurudia, sababu mimi sio muongeaji sana, ni mtu mmoja hata kuongea na kwa hata siwezi.
Okay. Okay.
Umeona? Basi mimi nikapanga safari.
Mm.
Kabla sijaanza safari, yule bibi wa kule, kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Chinda Chinda, anasuka suka nyungo, kama unazijua zile nyungo za kupepeta mchele nini.
Mm. Okay.
Akaniagiza kwamba hapo kachukua yule kwa mzee nyungo zangu mbili.
Mm.
Umeona? Kule kijijini kwa yule mwanamke akanipa na shako la machungwa, katia kwenye mfuko, nikachukua nikapitia zile nyungo pale.
Mm. Mm.
Asubuhi yake mimi nikaaga nyumbani pale, yani nikajipa imani kwamba jamani, mimi hapa naondoka zangu sasa, naenda kujipanga taratibu za ndoa.
Okay.
Mfukoni sina hata 100.
Okay.
Basi kichoendelea pale, mimi nikaanza kukanyaga wa mguu kutoka pale mpaka Masasi.
Mm. Mm.
Ila nimetembea karibia na shule ya msingi nikapata lifti ya baskeli.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo lifti ya baskeli ikanifikisha mpaka Masasi mjini.
Ndio.
Ilivyonifikisha Masasi mjini,
Mm.
hasa naliona gari la kwenda Ruangwa moja kwa moja. Nikamwambia mimi naenda kuongea nao nini? Hela sina, nafanyeje?
Mhm.
Basi mimi kilichoni lazimu nikaenda kuongea nao konda, amba konda, naomba nipandishe kwenye gari, nauli nitaenda kulipa huko huko.
Mm. Mm.
Kwa kweli konda hakunielewa alichoongea kwamba sisi tumedhulumiwa sana.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi mimi kanilazimu sasa, mwanaume mwanaume nitafika tu hata kama ukawa pakachelewa.
Ndio. Okay.
Nikaanza kutembea wa mguu kuitafuta Ruangwa iko wapi.
Mm. Okay.
Basi ndio nikakumbukaga sentemu na kuaga nashindwa hata cha kuongea sina.
Mm. Pole kwa changamoto.
Yaani nakuaga hata sina cha kuongea sina. Basi mimi na machungu wangu na nyungo zangu nikaanza kutembea wa mguu.
Mm. Mm. Okay.
Nimetembea wa mguu mpaka mwisho wa Masasi. Ya Masasi mwishoni mwishoni kule kabisa.
Mm.
Ndio kuna mtu kuna pikipiki inakuja fosi, mimi nikamsimamisha, nikamwambia kaka, samani ndugu yako naomba unisaidie.
Mm. Mm.
Mimi nafika Ruangwa. Kwanza alianza kushangaa yule kaka. Nikamwambia unaenda Ruangwa?
Mm.
Akaniambia ndio. Vipi tena? Nikamwambia da, acha tu.
Mm.
Hii ndio dunia kweli.
Mm.
Yule kaka akanipakia kwenye pikipiki.
Okay.
Alinisaidia kwa kuwa yeye alikuwa ananifikisha, alikuwa anafika Ndanda.
Mm.
Kwa hiyo kweli akanipakia kwenye pikipiki nikafika mpaka Ndanda.
Mm. Okay.
Yaani Mungu mpaka leo nakuaga namkumbuka. Alivyonifikisha akanipa na hela shilingi 1500.
Mm. Okay.
Angalia sasa hiyo sijui kwa saa 6 hiyo sasa, afu sijakula, afu jua linapiga sana, afu naponea machungwa ambayo walionipa yule mwanamke.
Mm.
Basi nilipofika pale nikasema hii hela sianzi kula hapa, nasubiria huko mbele sijui itakuwaje.
Yeah. Okay.
Basi mimi sasa nawaza pale, sababu kuna njia za mkato, nipite hii ya Nanganga au nipite hii ya mkato.
Mm. Ndio. Mm.
Basi nikasema ngoja nipite hii ya mkato.
Mhm. Mm.
Kaa natembea, nilitembea wa mguu.
Mm.
Wakaniambia kuna kijiji fulani ukipita hii njia ya mkato unatokea kijiji fulani kinaitwa Nangumbu.
Mm.
Na hicho kijiji nakijua.
Mm.
Sasa basi nika nimetembea, nimetembea, nimetembea. Hiyo ndio saa 11 hiyo.
Mm.
Nimetembea, nimetembea kweli. Mungu akanisaidia nikafika kwenye kile kijiji. Bado ni saa 11 sasa, bado pana hatua ndefu mpaka nafika Ruangwa mjini.
Ndio.
Basi mimi Nilipofika pale ndo nikawa sasa nataka hamu ya kula, sababu nishachoka, sababu unakula chakula kimoja machungwa.
Mm.
Nikasema hapana kwa kweli. Basi nikaingia mgawani ile 1500 nikaitumia.
Mhm. Okay.
Nilivyoitumia nikapata nguvu.
Mm.
Nimetembea, nimetembea, nimetembea. Sasa kuna sehemu moja ikawa sasa nafikiria kuna kijiji kile hata sikifahamu.
Mm.
Wananiambia ukifika hapo usiku utaona tu mawe yanakupiga piga.
Mawe.
Yaani ukifika tu sehemu hii kijiji hiko, kwa sababu kuna makaburi makaburi, utaona tu napigwa mgongoni wapi.
Ndio.
Kawa nakifikiria kile kijiji nikasema
Mm. Hayo ni maneno ambayo huwaga yapo.
yapo
Yaani ni maneno ambayo ulikuwa unayasikiaga.
nasikia sasa.
Okay, sawa.
Sasa nikawa sasa nafikiria kwamba sasa nikifika hicho kijiji na bado sijakimaki itakuwaje, na huu muda ushaenda, nitafanyaje mimi?
Mm. Mhm.
Akasema haya sawa.
Mm.
Basi mimi nikaendelea na safari, nikaendelea na safari. Mwisho wa kijiji cha Nangumbu naliona lori lile
Mm. Okay.
linakuja, nikasema lile tamomba Mungu tu, nitaomba msaada.
Mm.
Kweli nimetembea kama hatua chache hivi, lile lori likasimama.
Okay.
Nikasema lile likianza pale safari, afu nilikalikuta mimi niliko hapa, alitanichukua, bora nirudi mimi nyuma niende pale pale.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Kweli Mungu akanisikia, nikarudi nikamuomba, akamwambia kaka, habari?
Mm.
Salama. Walikuwa kama watu wawili hivi. Bwana samani, mimi nafika Ruangwa na tatizo hili mpaka hili, Mungu yaani yule Mungu aendelee kumlinda mpaka leo.
Mm. Mm.
Akanipakia, ndio ngoma saa 12:30 naenda saa 1.
Okay, okay.
Akanipakia. Alivyonipakia wangu nakumbuka nifika saa 2.
Mm.
Nafika tu saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Alivyonipakia mimi nikashuka.
Mm.
Nikamshukuru Mungu sana.
Okay.
Nilipofika nyumbani sikuongea chochote.
Mm.
Na hayupo anayojua kwamba mimi nilitembea kwa mguu kwa ajili ya yule mwanamke, hayupo anayojua.
Okay, okay.
Kwa hiyo leo ndo naongea hivi kwamba ndo mjue hivi kwamba yaani wanaume wengine wakiamua kupenda wanakuwa wanaamua anapenda tu.
Ni kweli kabisa.
Basi mimi nilipofika nyumbani nikakuta mzee wake zake, basi kaambia umerudi salama, umerudi salama, ila wajui nimepitia changamoto gani huko nyuma.
Mm. Okay, okay.
Basi maisha yakaendelea.
Mm.
Ikawa sasa tunapanga tarehe ya ndoa.
Yeah.
Tarehe ya ndoa ikapangwa tarehe 25 mwezi wa 9.
Mm. Mm. Okay.
Mwezi wa 9 2014.
Okay, okay.
Basi
Mm.
hiyo siku zilikuwa ndoa mbili.
Mm.
Mimi na mjomba wangu, mjomba wangu anaitwa Sumaili.
Okay.
Kwa hiyo ikawezekana hivyo tukaenda kuoa.
Mm.
Nilianza kuoa mimi asubuhi saa 2, tukafikisha uwanjani, mjomba kaenda kuoa na kule nako tukafikishwa uwanja mmoja, sababu kule kuna kawaida ile unaoa mnawekwa uwanjani, kwa kuna ile kupeana vitu ile.
Mm. Mm.
Kwa na kuimbieni nyimbo, amna amna bembeleza tupewe bembeleza. Kwa mtu kama anakuwa na saa ndoo kubwa anakuzawadia, anakuja na mda wa sabuni anakuzawadia.
Ah, zawadi zawadi.
Mnapeana hivyo zawadi kwamba basi
Okay. Sawa.
ile ndoa ilikuwa mzuri sana.
Ah, ilikuwa nzuri.
Ilikuwa mzuri sana kwa wote watu wawili. Kweli nilipata vyombo kwa alfajiri, ikatulazimu tutoe mchango, tukodi keli tuondoke navyo maisha tunakoenda kuanza, ambako ni wapi?
Mm. Okay. Mm.
Kwa mzee Ruangwa.
Okay, okay.
Basi tukafanikiwa tukakodi keli alfajiri.
Mm.
Alfajiri tukaondoka. Tulivyoondoka tutoka alfajiri, tulipofika tupe mpaka saa 1:30 tushafika Ruangwa.
Mm.
Kweli tulipofika tu pale Ruangwa tayari maisha yakaendelea.
Mm.
Yaani nimemuoa mimi mke wangu.
Mm.
Kitanda mimi nakitumia alichokuwa nakitumia babu cha kwambaa na godoro kule kwetu tunaita godoro la sufi. Yaani wanaita karibu mgeni.
Mm. Okay, okay.
Kama watu wanakuwa wanakifahamu ambao yale magodoro wanapenda kuzaliana kunguni wengi.
Ah, wanapata sehemu nyingi za kukaa. Okay.
Kwa hiyo ndio sasa na kile kitanda ambacho alikuwa ametegea mimi nianze na maisha ni cha kwambaa, lakini godoro ni kubwa, sasa kikao kinajigawa hivi.
Mm.
Lakini uongo, mambo ya ndoa yadanganyi.
Mm.
Maisha sasa yakawa yanaanza pale. Mimi sasa nipige akili niangalie napataje vitu vya ndani sasa.
Mm.
Basi Mungu akaweza Akanifunulia upeo mwingine wa akili pale pale kiwandani, kawa sasa napata hela.
Mm.
Kila nikipata hela nachukua mbao nanunua. Ikawa sasa kidogo tayari mimi nina ujuzi wa ufundi seremala.
Okay.
Umeona, ikawa sasa napata pesa.
Mm.
Nakumbuka kitu changu kununua cha ndoa kilikuwa godoro. Nilinunua godoro tena nilienda kununua kwa duka la Omari Makota huyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikanunua godoro kwanza, nikaweka kwenye kile kitanda cha babu.
Mm. Okay.
Umeona, nilivyochukua tu lile godoro nikawa najitafuta, baadaye nikapata mbao. Nakumbuka nilipata zile mbao kwa bei rahisi sana.
Mm.
Kanunua kulanda na landa mimi mwenyewe.
Okay.
Unajua basi nilivyolanda nikamwambia sasa mimi niko busy na kule ndani kuchana chana mbao. Kuna mtu nikamwambia niungie hapo, niungie hapo, mambo ya msasa nini nitapiga mimi mwenyewe na nitaunga mwenyewe.
Mm. Mm. Okay.
Kweli kitanda kilisimama ndani ya siku 4, siku ya 5 nikakitengeneza kitanda kikubwa.
Okay.
Kile kitanda mwanamke wangu ndo anacho saizi, nikikaga na kikumbuka kile kitanda nilipata kwa shida sana, lakini Mungu ndo atanilipia, sababu anaoenda kulalia ni mwanangu, sababu mwanangu bado yupo kule.
Okay. Mmeachana?
Ndo nakuja huko, mke wangu nishaachana nao tayari.
Okay, sawa.
Basi maisha yakaendelea, yalivyoendelea sasa ikanibidi sasa nina kila kitu ndani, kuna TV, kuna basikeli ya kutembelea, kuna godoro, sijui kuna nini ndani.
Mm. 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 Okay, okay.
Yaani nyumbani kulikuwa ni pazuri, yani unajua kila kitu ndani, mwanaume akishatimiliwa unaonekana wewe unaamka muda unaojisikia. Na nikaa sasa naenda kazini kule, ikishafika saa 6 tayari nishapiga hesabu zangu tayari, nishaingiza hapa 150,000.
Okay, okay. Mm.
Nyumbani kuna sijui laki ngapi anazo mama mtoto.
Mm.
Yaani nichafuke na mapumba haya ambayo basi nakuwa natulia na nilimpata bosi huku huku alikuwa ananitumia pesa kwenye account na alinifungulia hii hapa kadi mpaka sasa nafikiri imeshaharibika hii kadi.
Okay.
Alikuwa hii hapa.
Mm.
Alikuwa amenifungulia yule jamaa hii hapa sasa ilikuwa tembo kadi hii.
Okay. Tembo Card.
Yeah. Alikuwa amenifungulia. Nakumbuka mara mwisho kutoa pesa humu ilikuwa ni milioni 1.
Mm. CRDB. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natumia hiyo kumnunulia mbao, kwa maisha yakaendelea.
Ndio.
Alivyoendelea lakini nashangaa yule jamaa nilivyomfanyia business zake akawa tukamalizana vizuri tu.
Mm. Mm. Mm.
Basi nilipata
Okay. Mm. Mm.
kama amenilipa hela zangu, basi kama nimenunua uwanja, nikanunua tofali, nika sasa nafyatua tofali, nifyatua tofali kama tofali buku jelo hivi za block. Imagine kijana kama mimi nafyatua kijijini tofali za block 1500, sio haba.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Yaani sio haba, lakini ndio hivyo maisha, kwa maisha yakaendelea.
Okay. Mm.
Alivyoendelea sasa
Mm.
ongezeko la pesa lipo.
Ndio.
Babu nakumbuka siku moja naenda shamba, akaniambia bibi, akaniambia atachokuambia babu yako
Mm. Mm.
ukatae.
Bibi huyo anakuambia.
Ananiambia atakachokuambia bibi yako, babu yako usikatae.
Mm.